Hello, hi guys, karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel hii, please usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili pale tunapotoa video zetu uwe wa kwanza kabisa kupata mafunzo juu ya afya ya nywele na ngozi. Pia wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii, msisahau kuwa tuna bidhaa nzuri kabisa zinazofaa kwa nywele aina yoyote ile pamoja na ngozi. Tuna bidhaa kwa ajili ya nywele na bidhaa kwa ajili ya ngozi. Leo tutaenda kujifunza na kujua ni makosa yapi ambayo huwa tunayatenda katika utunzaji wa nywele yanayopelekea nywele kudumaa na kutokuwa kabisa. Unakuta nywele ina miaka 6 lakini inaonekana ni kama nywele yenye miaka 2 au yenye mwaka mmoja. Hivyo basi siku ya leo utaenda kugundua makosa ambayo wengi huwa wanafanya na makosa hayo yanapelekea nywele zao kudumaa au kutokuwa kabisa, na mwisho wa siku nywele zao zinakuwa zinakatika. Tunasema kuwa kama umeanza kukuza nywele na nywele zako hazikui haraka kama ulivyotegemea, basi inawezekana hauzitunzi vizuri. Nitakuelekeza njia unazoweza kutumia kukuza nywele yako haraka na kukujulisha ni makosa gani ambayo yamkini umekuwa ukiyafanya yanayositisha ukuaji wa nywele zako. Tuangalie makosa ambayo huwa tunafanya yanayopelekea nywele zetu kutokuwa vyema na kutokuwa na afya nzuri, na mwisho wa siku nywele zetu zinakatika. Kosa la kwanza huwa ni kunyosha nywele mara kwa mara, nikimaanisha kunyosha nywele kwa kutumia vifaa vya moto kama vile dryer na pasi za umeme zile zinazotumika kunyoshea nywele. Watu wengi wananyosha nywele zao mara kwa mara kwa kutumia moto. Mtu akifanya hivi ndiyo basi tena anakuwa anazuia nywele zake kukua na zitaanza kukatika wakati wa kuchana au muda wowote ule. Kwa hiyo unavyonyosha nywele yako, tambua kuwa nywele yako haitakuwa. Wewe mwenyewe ndiye ambao unazuia nywele yako kukua vyema, na hivyo nywele yako itapelekea kukatika wakati wa kuchana au muda wowote ule, hata ukiwa unasuka au kufanya kitu chochote kile, nywele yako itakuwa inakatika. Hilo ndo kosa la kwanza. Kosa la pili ni aina ya misuko tunayosuka, mitindo ambao tunasuka nywele zetu. Tunavyozinyosha nywele na kusuka mtindo wa rasta au kushonea weave na kukaa nazo kwa muda mrefu, basi hapa kuna uwezekano mkubwa kwamba zitaharibika au zitakatika kabisa. Kwa wale ambao unakuta wanasuka rasta au wanavaa mawigi, wengine wanasuka nywele nyingi ambazo unakuta wanakaa nazo muda mrefu. Hivyo basi waweze kutambua kuwa wanavyofanya hivyo wanazuia nywele zao kukatika na pia wanazuia nywele zao kukua na kupelekea nywele zao kukatika. Nywele au mitindo ya rasta na kusukia weaving haikatazwi, lakini unashauriwa kusuka ndani ya muda mfupi. Usisuke ukakaa nazo muda mrefu, nikimaanisha kuna wale ambao huwaga wanasuka wanakaa nazo mwezi, miezi miwili, wengine hadi mwaka. Hiyo haitakiwi katika safari ya utunzaji wa nywele. Kama unataka kuwa na nywele yenye afya, nywele inayokuwa na nywele ambayo inamvutia kila mtu, hakikisha mtindo wako wa nywele unasuka mtindo ambao unaweza ukakaa nao at least wiki moja, unafumua unasuka mtindo mwingine. Kwa hata kama unasuka rasta, hakikisha kila baada ya wiki moja unafumua unasuka nywele nyingine. Usikae nayo nywele muda mrefu. Hiyo itapelekea wewe nywele zako kudumaa, kuonekana hazina afya na pia kupelekea nywele yako kukatika. Kosa la tatu ni kutokata ncha ya nywele. Ncha zinaweza Kuanza kuchanika na inabidi uzikate ili nywele zikue vizuri, kwa sababu ncha huchangia nywele kusitisha ukuaji wa nywele na kukata nywele zenyewe. Unaweza kukata ncha sentimita 2 baada ya miezi 3 au baada ya miezi 4. Kwa nini nasema kwamba ncha ya nywele inachangia nywele kutokuwa vizuri na mwisho wa siku kukatika? Ncha ya nywele zina tabia ya kujikata. Kwa hiyo zina tabia kwamba ncha ya nywele zina tabia ya kuchanika zenyewe. Kwa hiyo zinavyochanika zile ncha ya nywele, nywele yako haiwezi ikakua vyema. Kwa hiyo ukiona umefikia hatua hiyo ya nywele zako kwamba ncha za nywele zimechanika, unatakiwa ukate ncha zako za nywele kuruhusu nywele yako kuendelea kukua vyema na kuwa na zenye afya. Na unashauriwa pia kukata ncha nywele yako kila baada ya miezi 3 hadi 4. Kwa hiyo kati ya miezi 3 hadi 4 unatakiwa uwe unakata ncha ya nywele yako. Usiogope kwamba nywele yako ukikata ncha itaonekana fupi au itaonekana haijarefuka. La hasha, unavyokata ncha ya nywele yako unaruhusu nywele yako kuwa na afya na kukua vyema. Sasa basi tumeona ni namna gani makosa tunayofanya yanaathiri ukuaji wa nywele zetu. Sasa basi tutaenda kujifunza jinsi ya kuzitunza nywele zetu ili zikue kwa haraka kabisa. Jambo la kwanza, inatakiwa usisuke nywele zako mara kwa mara. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa kusuka nywele zako mara kwa mara, na hakikisha mtindo unaosuka iwe ni mitindo ambayo inaruhusu ukuaji wa nywele zako, na pia iwe ni mitindo ambayo haikai muda mrefu kichwani kwako. Suka mtindo ambao unakaa at least wiki moja kichwani, baada hapo unafunua na kufanyia usafi nywele zako, then unasuka mtindo mwingine. Jambo la pili, unashauriwa kupaka mafuta kwenye ngozi ya kichwa chako mara kwa mara. Hii inasaidia nywele na ngozi ya kichwa chako zisikae kavu. Kama nywele zako sio kavu, zina unyevunyevu, maana yake ukuaji wa nywele yako utakuwa mzuri. Kwa hiyo hakikisha unapaka mafuta mara kwa mara, na pia hakikisha mafuta unayopaka yanaendana na aina ya nywele yako. Pia yanaendana na malengo ya kwako uliojiwekea katika safari yako ya utunzaji wa nywele. Kumbuka kuna mafuta ya kukuza nywele tu, kuna mafuta ya kuondoa mba na miwasho, kuna mafuta ya kuondoa kipilipili, kuna mafuta ya kujaza nywele na kuna mafuta ambayo yana uwezo wa kufanya hivyo vyote, yakakuza, yakaondoa mba, yakarefusha. Kwa hiyo unapopaka mafuta hakikisha kwamba malengo yako ni napaka mafuta kwa ajili ya kujaza nywele, napaka mafuta kwa ajili ya kuondoa mba na miwasho, au napaka mafuta kwa lengo lipi. Kitu cha tatu unachotakiwa kufanya, unatakiwa kutoosha kabisa nywele zako kwa kutumia shampoo yenye viambatanishi vyenye kemikali. Unatakiwa kuoshea nywele zako kwa kutumia shampoo ambayo haina kemikali yoyote ile. Hivyo hii itasaidia wewe unavyoosha nywele zako kuzuia nywele zako kukatika na kusafisha vizuri ngozi ya kichwa chako, kuruhusu nywele kukua vizuri. Jambo la nne ni kwamba ni muhimu kula vyakula vyenye protini kama vile kuku, maharage au nyama yoyote inayokubalika. Katika safari ya utunzaji wa nywele zako, pia tunaambatanisha na chakula tunachokula. Kumbuka, nywele ili zikue vyema zinahitaji kuwa na protini kubwa kuliko kitu chochote kile. Protini ni muhimu sana kwenye nywele zako. Hivyo basi, kama unahitaji kuwa na nywele nzuri zenye afya, hakikisha unakula vyakula vyenye protini. Kuna maharage, kuna nyama na vitu vingi sana, bila kusahau matunda.
Ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii ya Esther Natural Products, tunakupenda na tunathamini afya ya nywele yako na ngozi yako. Kama una tatizo au changamoto yoyote juu ya afya ya nywele yako na ngozi yako, usisite kucomment hapo chini, au kwa mahitaji ya bidhaa nzuri kwa ajili ya nywele na ngozi, wasiliana nasi kupitia namba hii 0689462763. Narudia tena 0689462763. Asanteni na karibu sana sana sana.